Ni kushukuru Mungu kuona anatujalia tena kukutana na kutaka kuzungumzia mechi ya kesho kwa ajili ya leo. Kila siku inakuwa ni ya binadamu, ya kesho inakuwa ni ya Mwenyezi Mungu. Tunajiandaa vizuri toka tulikuja, isipokuwa changamoto tulikuta hapa, tulijua tunawahi kufanya vizuri mazoezi, lakini changamoto tulikuta hapa ni changamoto ya viwanja, ila tulijitahidi kujiadapt na viwanja vipo na sehemu ambayo tulipata mwisho ilikuwa ni vizuri. Kwa sasa tuko vizuri, tuko vizuri. Wachezaji wapo, isipokuwa nafikiri mlifuata mechi mbili za mwisho tulipoteza. Tulipoteza kwa kama tuna majeruhi mengi sana. Tuna wachezaji karibu sita nafikiri. Hata kabla hizo mechi mbili kuna safu ya mbele yote ya ushambuliaji wote walikuwa wanaumwa. Wote walikuwa wanaumwa. Na ndio hizo mechi tulikuwa kupotea na yao. Najua wengi walizungumza sana. Ila ni kawaida binadamu kuzungumza, ila ndani hawajui tatizo gani tuko nalo. Ni tatizo. Kwa hiyo tulipoteza wachezaji wengi na mwao kidogo wawili ndio naona wamerudi ndani, lakini wanne mpaka sasa hapa nazungumza, wawili najua kama watakuwa out ya competition, hawatakuwa. Wawili kidogo ndio tuko tunadili, tunakutana na daktari tujue kama huenda basi kama wanaweza kujitahidi hata kwa hiyo finali wakacheza hata dakika 30, lakini hao wawili najua kama hawapo completely. Unajua kama sisi hatuna kikosi kipana kama Simba na wote cha quality. Tunajitahidi, tuna vijana. Simba ana uwezo wa kuonyesha wachezaji watano, sita na ndatia wengine na wakaperform vizuri tu. Ila sisi sio. Sijazungumzia kama ni excuse, hapana. Ile ni finali. Simba tunamheshimu kama timu kubwa na ambaye alichukua ubingwa kwa kushindia kweli. Kushinda ubingwa bado hata ambaye mechi saba, nafikiri ni kitu kikubwa. Hiyo inabidi tukubaliane tu ukweli, na ukweli kama uko wazi kwa wote. Na ukifuatana pia na mechi ambayo Simba alicheza hizi mechi nne, tunaweza ni kweli alicheza mechi nzuri kwa kiwango kikubwa sana. Hata si wakati mwingine atutia hofu, inatia hofu. Ila mwisho wa siku sio ligi tunakwenda cheza, ni finali. Na wanasema finali mkifaransa wanacheza, wanasema vizuri, wanasema la finale se joue pas mais ça se gagne. Wanasema finale haichezwi ila inachukuliwa. Haitatokana aina yote ya mchezo tutacheza, lakini na sisi tuna uwezo wa kuchukua. Ndio nilitahofia watu. Tuna uwezo na hatukuja ati kuchukua juu. Hatutalinda. Wengi wananiuliza tutapaki basi. Hatujawahi kupaki basi na hii finali sio tutapaki basi, kwani sio point ambayo tunatafuta. Hapa ni lazima hiyo mechi ya kesho lazima patoke mshindaji. Kwa hiyo nafikiri tunakuja tunajipanga vizuri. Ingalau na hiyo ubovu wote tunao, lakini tunaamini kama kuna kitu tunaweza tukafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asante.
Welcome in beautiful Sumbawanga. If I can only talk strict about the tomorrow's game, then you reduce all my power to talk about preparation and all other stuff. So, no, it's easy. Circumstances are there for both teams. Not the best. Not to train, to prepare, not to play tomorrow. But we have to deal with it in a good way. So we just came here for two reasons. One, because TFF obliged us to come here, and secondly, to win the game and the final.